Katika kipindi cha leo nitaenda kukufundisha namna gani ya kutumia moving average za aina mbili tofauti kwa ajili ya kujua sehemu za kuingia sokoni, sehemu za kutoka na kutambua trend ya soko. Sasa unachotakiwa kufanya ni kusikiliza video hii mpaka mwisho, usije ukabugi step, maana ukikosea step moja tu hutaweza kupata matokeo ambayo ulitegemea kuyapata. Moving average nitaenda kufundisha itafanya kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza itakuonyesha ni sehemu gani ya kuingia sokoni na sehemu gani ya kutoka sokoni. Na kazi ya pili itakuonyesha trend ya soko. Kama unapata shida kwenye trend ya soko, itakuwa ni rahisi kwako kutambua trend ya soko. Utaanza kwa kuseti. Namna ya kwanza utaenda kwenye add indicator. Sawa, kama haufahamu sehemu ya ku add indicator ni hii hapa juu hiyo hapa. Hiyo ndo sehemu ya ku add indicator. Nitaibonyeza, alafu nitaenda kubonyeza kwenye main chart kwa ajili ya ku add indicator. Nitatafuta iliyoandikwa moving average, hii hapa moving average. Sawa, nitaibonyeza. Lakini wakati nabonyeza kuna vitu natakiwa kuseti. Hapa natakiwa kuseti periodi mbili. Ya kwanza kabisa natakiwa kuwa ni kubwa au ndogo, au nianze na ndogo kwenda kubwa. Na hapa nitaanza kwa kuseti ya kwanza ambayo ni ndogo, ambayo ni kwenye period. Hapa kuna sehemu pameandikwa period. Ngoja nikuoneshe sehemu hapa. Hapa palipoandikwa period nitatakiwa kubadilisha niweke 60 kama ilivyo hapo. Kwa kama kwenye simu yako itasoma 15 au kwenye kompyuta itasoma 15 au 20, badilisha isome 60. Na kwa sababu tunaweka moving average mbili, pia tutatumia rangi mbili tofauti. Kwa hiyo hapa utaona chini kwa pamechorwa kiduara cha rangi, ni sehemu ya kuchagua rangi. Hii ya 60 nitaiacha kuwa na rangi ya kijani ili isije nikazichanganya. Alafu nitabonyeza hapa eneo la juu palipoandikwa save. Sawa? Nitabonyeza hapo. Tayari nitakuwa nimeadd moving average ya kwanza. Ukirudi kwenye chati yangu utaona kuna mstari umeongezeka huu hapa. Sawa, huu wa kijani huu unauona huo umeongezeka. Sasa hiyo ni moving average ya kwanza. Nitaenda kuadd moving average ya pili. Nitafuata process zile zile, nitaenda kwenye main chart kuadd indicator, alafu nitakuja kuchagua tena moving average. Hii raundi hii nitachagua tofauti. Lakini kumbuka wakati unajaza hizi moving average kuna sehemu ya kuchagua hapa method, hapa kuna exponential au kuna simple. Sawa, mimi natumia exponential, usitumie simple. Sawa, nitakuja kuchagua hapa kwenye period, badala ya kuandika 60 sasa hivi nitaandika 150. Na pia hapa kwenye upande wa rangi hapa nitabadilisha niweke rangi nyingine ili niweze kuzitofautisha wakati na trade. Nitachagua rangi nyekundu, sawa, ili niweze kutofautisha, alafu nitamaliza kwa ku save. Zitakuwa zimesha hadi moving average mbili. Nikirudi kwenye chati yangu zitakuwa zinaonekana kama hivi. Sasa namna ku trade hizi moving average. Cha kwanza kabisa tulisema unaitumia kwa ajili ya kutumia ya kutambua trend ya soko. Sasa tunatambua vipi trend? Itakapotokea hii moving average ya kijani ika cross kwenye hii moving average nyekundu ikawa juu ya kijani ambayo ni ya period ndogo, hapo ni up trend. Hiyo chart iko kwenye up trend. Sawa? Kwa hiyo hapo utatakiwa kutafuta fursa za kubai peke yake kwa sababu ni up trend. Na ikitokea ikawa chini ya, ngoja hata nikizoom hivi uone, hii ya period ya 60 ambayo ni ndogo, hii ya kijani ikiwa chini ya hii nyekundu, tunasema hiyo ni down trend. Kwa hiyo hiyo ni trend ya down trend, unatakiwa utafute fursa za kusell kwa sababu ni down trend. Sawa. Kwa hiyo ikiwa juu, hii period ndogo ikiwa juu ya period kubwa ni up trend. Hii period ndogo ikiwa chini ya period kubwa ni down trend. Sawa, hiyo ni na njia ya kwanza kutumia hizi moving average. Njia ya pili tunatumia kwa ajili ya kupata entry za kuingilia sokoni. Sawa, za kuingilia sokoni. Lakini kabla tujafika hapo, kuna kitu kingine kinaitwa crossover.
Sawa, hii crossover ni pale moving average ya kijani inapokata kwenye moving average nyekundu, hii ya period ndogo inapokata kwenye moving average ya period kubwa. Kama muona hapa, hii ya kijani ilikuwa inashuka, hii ya nyekundu ikapita. Kwa hiyo ya kijani imekata kwenye nyekundu, tunasema imefanya crossover. Sawa, ikifanya crossover hivi hapa hivi, ina maana chati inahamia upande wa chini kusell. Ikifanya crossover kama ni juu, kama hapa mwisho ulivyoona hapa, hapa imefanya crossover hapa, hapo ina maana chati inahamia upande wa juu, kwa hiyo itakuwa ni buy. Sawa, hiyo ndio namna ya kutambua trend ya soko kupitia hii moving average. Tukija upande wa pili kwenye kutafuta entry za kuingia sokoni, unaweza kutumia entry kwa kuangalia crossover. Pale inavyokuwa inafanya crossover, unasubiri ije kutest. Maana hii moving average ya period ndogo huwa ina act kama support, ina act kama support. Kwa hiyo panapotokea crossover, angalia hapa pamefanyika nini? Crossover. Hii ya kijani imepita kwenye nyekundu. Pakifanyika crossover hivyo, unachotakiwa kufanya baada ya kuwa pamefanyika crossover, unasubiri hii chart irudi kutest hiyo moving average ya period ndogo. Itarudi, ikirudi ikitest, unatafuta fursa, maana utaona pattern, unaweka order ya kubuy, inarudi tena juu ina buy. Kwa hapo utakuwa umetengeneza profit. Sawa? Na hivyo hivyo utaona kila inaporudi kutest inatengeneza pattern. Unatakiwa pia uangalie na pattern. Ikirudi ikatest ikatengeneza pattern ikabuy. Imerudi imetest imetengeneza pattern imebuy. Kwa hiyo inakuwa ina act kama support, isipokuwa inavyokuwa inarudi hapa kwenye hii moving average ya period ndogo, hakikisha inatengeneza pattern na pattern iwe na confirmation yake. Hapo utaingia na utaweka order yako. Hata ikiwa upande wa chini ni hivyo hivyo, inavyovunjwa lazima itarudiwa kutesti. Kwa hiyo itakupa option ya kwa hiyo kuendelea kufanyaje kusell kwa upande wa chini. Inapotokea moving average zote mbili zinakuwa zinaenda sambamba kama hapo unavyoona, yani chati inatembea katikati, inakuwa juu ya moving average zote mbili na chini ya moving average zote mbili, na moving average zinakaa katikati. Hilo soko hapo tunaita ni ranging market, ni ranging market kwamba ni market ambayo haijulikani ni up trend au haijulikani down trend. Na market ya namna hiyo hutakiwi kuitrade, unatakiwa utafutie market ambazo zinaonekana vizuri, trend inaonekana vizuri, au unamaanisha hii moving average ya kijani imeacha mbali moving average ya nyekundu au period ndogo. Utaangalia hapa kwenye kusell, hapa ilifanyika crossover. Pakishafanyika crossover, tunategemea lazima itarudi kutest alafu ndo isell. Lazima irudi kutest ndio isell. Na ukiangalia hapa imerudi kutest, na hapa utaona kuna pattern hapa. Sasa ilitengenezeka hammer ikafuatiwa na confirmation ya candlestick ya bearish, unaingia sokoni, soko lina sell. Kwa hiyo kila inapovunja au inapofanya crossover ni lazima itarudi kutesti kabla ya kuendelea kusell. Kwa hiyo yenyewe ina act kama support ikiwa chini na ina act kama resistance. Sawa, hii moving average ya kijani ambayo period ndogo ikiwa chini ya moving average ya period ya 150 ina act kama resistance, lakini ikiwa juu ina act kama support. Kwa hiyo ni lazima price ije kuitesti kabla haijaendelea kwenye mwelekeo ambayo inataka. Kama una swali unaweza ukauliza nikakupa mwelekezo wa zaidi.